Serikali yenu haitaki kabisa kuona mwananchi wake hata mmoja anaathirika. Serikali ya Mama Samia inafanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha shughuli za kimaendeleo zinaimarika, nchi yetu inapiga hatua na wananchi muweze kutumia fursa hizo kwa ajili ya maendeleo yenu. Lakini yote haya ambayo serikali tunahangaika nayo haiwezi kuwa na maana yoyote kama mtu anashindwa kutoka kwenda kufanya shughuli yake, kama mtu anashindwa kupumzika baada ya shughuli nzito za kutafuta maisha asubuhi nzima kwa hofu. Ili halikubaliki, na serikali hii haitakubali kamwe kuona wananchi wake wanapata matatizo ama shida ama hofu za aina yote kutoka kwa mtu yote. Lakini nimesikitishwa sana kupata taarifa kwamba hawa ambao wanafanya shughuli hizi za uhalifu ni vijana wadogo wadogo ambao pengine wangetakiwa kuwepo shule. Ni jambo ambalo linatia huzuni sana. Tunategemea taifa hili hawa ndio wawe viongozi wa kesho, wawe raia wema wa kesho. Leo tuna vijana ambao wadogo kabisa, hata miaka 18 hawajafika wengine, ndio wanakamata mapanga kwa charanga baba zao, mama zao, dada zao. Ni jambo ambalo linasikitisha sana. Kwa kutambua uhaba wa askari, mama ameamua kuajiri askari wapya zaidi ya 10,000, ambao kwa kipindi kirefu jeshi la polisi halikuwa limepata askari wapya. Kwa muda wa siku 7 muhakikishe hawa waliofanya matukio hawa wa hapa, wa kule Kunduchi, wote wanakamatwa, wanapewa katika hatua za sheria. Lakini na kudhibiti kwa maana ya wale ambao watarajiwa, kuna wengine huko, kuna vijana wanakaa huko wanafikiria fikiria kufanya matukio kama haya, kama yeye anafikiria kwa utaratibu kama nilivyozungumza, wako wengine kwenye makundi ya bangi, sio wengine kwenye makundi gani, vikundi gani, wanaanza kukamatwa kabla hajaanza kumdhuru raia wote wa nchi hii. Na hilo mimi naamini kabisa linawezekana.
Vijana wetu 10 wa Chanika walishiriki katika hili. Vijana kutoka Mbagala, vijana kutoka mjini Kariakoo, takriban vijana 21. Kwa ujumla walikuwa vijana 31. Na mali yetu iliyochukuliwa nyingi imepelekwa, siwezi kusema, lakini najua tumepata mahali pa kuanzia, tutapata majibu. Sawa sawa. Hii kwetu ni changamoto na ni fursa. Lakini Mheshimiwa Waziri, nikueleze jambo moja ambalo watu wa Chanika shida tulionayo ni moja. Baadhi yetu swala ni ubinafsi. Bahati nzuri umeizungumzia. Na hii nimepiga kelele sana ndugu zangu wana Chanika. Askari nilioleta hapa Chanika ni wachache ukilinganisha na idadi ya watu wa Chanika. Sasa wametoka Mbagala wamekuja kutuumiza kwa sababu hatuna vikundi vya ushirikishi. Lakini sheria zipo ndogo ndogo. Nilikuwa namuuliza kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam, tuchukue sheria zile tuwashtaki wale wasiotaka kushiriki ulinzi wa umma. Maana ulinzi wa umma ni lazima. Tena nilikuwa namwambia hii kanda maalum ya Dar es Salaam wanaitaka watu wengi pia. Kwa hiyo watu wetu kuendelea kuumia na wewe upo sio ni sababu. Nilikuwa namwambia na RPC wa Ilala, watu wetu kuendelea kupata shida wewe upo sio ni sababu. Na ndio maana mimi nakuomba radhi mzee. Radhi chonde chonde, hii imetokea nitajirekebisha.